Mtoto huyu umempata kimuujiza.
Nimempata kimuujiza. Okay, I was here last year. That is June, July. And
Mama ako wapi kwanza? Kuja hapa kwa madhabahu. Huyu alikuwa hapati mtoto bwana. Sema amen. Wale wote amona mimba mtapata. Mama, smile sasa. Smile naye. Thank you very much. Aha. For how long ulikuwa huwezi pata mtoto?
Okay, tulikuwa na miscarriages karibu tatu hivi.
Tatu, yeah.
Na mara mingi naenda na mlaza Mbagathi, then because they have the best treatment for, okay, they have the best gynas.
Yeah. Yeah. Yeah, because of ladies.
Yeah.
Mm-hmm.
So nilikuwa kwa huduma fulani fulani, lakini ambayo siwezi taja, but I wasn't okay, napata ujauzito.
Yeah. Yeah. Lakini ukapata apate mtoto. Anapata, inatoka. Then ulipokuja.
Okay, when I came here nilikuja hapa hivi and ilikuwa kwa weekdays tu tulikuwa tumeketi pale na ukatuita, ukatutolea unabii tu, ukatuambia kama mko na magonjwa mmefungwa, then ukatuombea, then you gave us maji, ukatuambia tupikie nayo kwa nyumba, kila mtu chupa yake.
Yes. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
So after some 3, 4, 5 Sundays we also came here.
Yeah.
Ulikuwa unaombea yule mama mwenye alikuwa mwenda wazimu mkiwa kule Ngara, akapona.
Akapona.
So alikuwa amekuja kutoa ushuhuda, na mama mwenye alikuwa amemleta naye alikuwa
Aha. Yeah. Wa kutoka Voi. Nataka utazame ushuhuda mmoja hapa. Kuna mama mmoja kutoka Voi alikuwa wazimu, wazimu wa kutoa nguo. Alafu akaja na mwenzake. Mwenzake alipoona amepona, jirani yake akaona, niliona huyu mama akitoa nguo kwa barabara, nilimuona akipiga watu, nilimuona akiwa amefungwa na makamba, ni nani aliyemuombea? Na ule mama akamwambia twende nikakuonyeshe yule mtu aliniombea. Wakatoka all the way from Voi mpaka wakafika hapa. Hebu tazama ushuhuda huu then nije kwako. Mama huyu alikuja akiwa wazimu kule Ngara kutoka Voi. I remember alikuwa wazimu, alikuja kama amefungwa kamba. Mama, hebu nieleze, wewe ndio uliletwa na huyu. Kwa nini huyu alikuleta?
Alikuwa mwendo wazimu Voi.
Alikuwa mwenda wazimu.
Mwendo wazimu kabisa.
Niambie ukweli, alikuwa kabisa, hebu eleza hawa watu, alikuwa wazimu ama ni ya kubahatisha?
Kweli. Alikuwa wazimu kabisa.
Nini ilikuonyesha huyu ni wazimu? Ya kwanza,
Ya kwanza alikuwa anatukanana.
anatukanana.
Alafu kama anataka kutoa manguo, alafu anatoa manguo.
Anatoa manguo,
Alafu kutembea tembea. Anatembea tembea akiongea peke yake.
Sasa ukaona kabisa huyu ni wazimu.
Niliona na macho yangu, ndio maana nimekuja.
Na nilipomwombea ulionaje?
Ulipomwombea alikuja na alipona kabisa.
Kabisa. Patia Yesu makofi mazuri jamani. Sasa mama, nieleze, maana wewe sasa wewe ndio ulikuwa wazimu. Nieleze nini ilitendeka kwako?
Nashukuru Mungu kwa kuwa okay, nilikuwa wazimu karibu 1 year.
Karibu 1 year.
Kwanza
Uliambiwa ulikuwa unatoa manguo kwa barabara.
nilikuwa natoa kabisa, hata kwa nyumba natoa, nafungiwa mlango ndo nisitoke, nikienda nikitembea na njia.
Mtu sainua mkono aseme Yesu Mungu wa Jeremiah. Sema Mungu wa Jeremiah, nitakuabudu milele. Sema imani. Zamani watu walisema Mungu wa Elijah, wengine wakasema Mungu wa Musa, wengine wakasema Mungu wa Samueli. Leo hii tunasema Mungu wa Jeremiah. Yule Mungu anaonekana ndiyo Mungu anaabudiwa. Mtu anyoshe mkono juu aseme fire. Mama, wale walikuleta ni sister zako, nakumbuka kwa watatu.
Walikuwa watatu, manake mmoja angeweza. Sasa nikawa nimefungwa, niliingizwa kwa gari kama sijielewi kutoka Voi.
Kutoka wapi? Kutoka Voi.
Ya, ndo nikaletwa.
alikuwa naye pia ana mchumba na pia anatarajia pia kuwe na mtoto.
Ya. Mtoto ya.
So ukaita watu hapa mbele, ukasema wale wenye wanatarajia pia watoto wakuje.
Yeah.
So mi nilikuwa pale nyuma, nikaambia mke wangu akuje hapa mbele, uweze kumpea maji, because ulikuwa unarusha rusha maji.
Yeah. Yeah.
So yale maji ulirusha kwetu, mtu alituangukia hata akagonga huyu, karibu aanguke amuumize.
Yeah.
So nikamshikilia hiyo maji ikapita.
Yeah.
So we came forward, nikachukua maji mbili, nikaenda nayo kwangu.
Yeah.
So after some time I think Mungu aliye ndani yako na roho uliyoweka ndani ya hiyo maji, something happened.
Na nikafurahia.
Amen. Na mtoto ndio huyo sasa.
So yeah, hata tulikuja hapa ukamwombea wakati ujauzito ulikuwa unalegalega.
Yeah. Inaleta shida, nataka kutoka.
Ilikuwa inalegalega kidogo, lakini you prayed and everything.
Yeah, I remember. Yeah. Mtoto ni kijana msichana?
Ni Elisha, ulituambia akijifungua atajifungua kijana na tumuite Elisha.
Ah! That is so good. Nimekumbuka nikikwambia akijifungua basi utamuita Elijah.
Ulituambia tumuite Elisha.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elijah.
So.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu. Unajua sometimes ni vizuri tuweze kusikiza ushuhuda kutoka kwa wenzetu. Sema amen. Ili ushuhuda itutie moyo hata sisi. Sema amen. Mama, unasemaje sasa?
Ninashukuru Mungu sana kwa yale ambayo amenitendea. Hakuna mwanadamu anayeweza.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu nimepata mimba karibu tatu zikitoka.
Yeah.
Nikashindwa kuelewa what is going on, but niliomba sana, nilitembea makanisa. Lakini nilipokuja hapa Mungu alinijibu kupitia maombi ya mtumishi. Kupitia maombi ya mtumishi Mungu alinijibu na niko na majibu.
Na leo uko na Elijah. Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa yale ambayo amenitendea. Licha ya kupoteza zile mimba tatu, nilifanikiwa na mtoto kijana.
Yeah.
Tulipokuja kumwona mtumishi alituambia tutapata mtoto kijana, na tukimpata mtoto kijana tutamuita jina Elisha. Sasa Elisha ndiye huyu, ndiye majibu, ndiye muujiza ambao Mungu alinipa.
Patia Yesu makofi mazuri jamani. Hallelujah. Shantala mama mama mama. Itwa Mungu. Naitwa Mungu. Unaitwa Mungu. Naitwa Mungu. Unaitwa, nitakutumikia. Naitwa Mungu. Unaitwa Mungu. Unaitwa Mungu. Unaitwa walioshindwa. Wewe ni Mungu. Haleluya. Simba wa Yuda. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Haleluya. Unaitwa siku zote Mungu. Tunakuinua. Unatukuka we. Unaitwa wewe mwenye kujibu. Unaitwa Mungu wa Elijah. Mungu wa Elijah. Baba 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 baba. Unaitwa Mungu anayetenda miujiza atendee wale wanahitaji kazi na pesa na mambo mengi katika nyumba hii. Mtu mmoja aseme amen. Inueni mikono tuombee Elijah. Baba, katika jina la Yesu tukushukuru kwa ajili ya miujiza ya Elijah. Baba, asante kwa ajili ya wazazi wake. Ninamlinda mtoto huyu Bwana, namuondolea magonjwa, namuondolea ajali, nampatia roho ya hekima anapoingia shule akawe sawa sawa. Akiwa mdogo hivyo Bwana, roho ya magonjwa na yaondoa kwake katika jina la Yesu. Amen.